Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na bado tunakuangazia mambo mbalimbali yanaendelea katika ulimwengu, lakini tuiangalie tena Mashariki ya Kati ambapo Israel imesema iko tayari kufanya mashambulizi ya kushtukiza ndani ya Iran. Jeshi la IDF la Israel limesema licha ya kwamba Iran inapinga suala lake la ndani la maandamano, lakini Israel huenda ikafanya shambulizi la kushtukiza ndani ya taifa hilo. Msemaji wa IDF Brigedia Jenerali Effie Defrin amekiri kuwa Israel inayaona maandamano ya Iran kama ni suala la ndani, akisisitiza kwamba utayarifu wa Israel kwa shambulizi lolote linaweza kutokea ndani ya Iran wakati wowote na la kushtukiza. Msemaji wa jeshi la IDF Brigadier General Effie Defrin mnamo Jumatatu usiku alisisitiza mara mbili taarifa za awali za IDF kwamba Israel haina nia kuingilia kati hali ya maandamano ya Iran, ikiyaona kama suala lao la ndani. Lakini juu ya suala la vita na namna ambavyo IDF ipo tayari kwa ajili ya mashambulizi ndani ya Iran lipo tayari pia, na wakati wowote huenda likafanyika shambulizi la kushtukiza ndani ya Iran. Defrin alionekana kuwa na wasiwasi kuhusu uvumi unaoendelea kuwa IDF ingeshambulia Iran kutokana na maandamano, lakini amesema kwamba maandamano hayo wala hayawashughulishi, isipokuwa tu wao kinachowashughulisha ni mpango wa nyuklia wa Iran, ambapo Iran imesema itauendeleza mpango wake wa nyuklia ambao ulishambuliwa na Marekani katika vita vya mwezi Juni, vita vya siku 12. Alionekana kutaka kukwepa Teheran kushambulia Israel kwa sababu tu ya wasiwasi wa kufikirika wa maandamano yanayoendelea. Badala yake alisema Israel iko katika hali ya tahadhari kujibu maajabu yoyote yanayoweza kutokea ya Iran, lakini imejiweka tayari pia katika mapambano wakati wowote, na kinachosubiriwa ni amri ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambaye kama atasema mashambulizi yaanze mara moja, jeshi la nchi hiyo litaanzisha operesheni. Hata hivyo, kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda Iran ikaamua kuanzisha shambulizi ndani ya Israel, shambulizi ambalo litajibiwa vikali kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Israel. Mipango ya kuanzishwa kwa operesheni ndani ya Iran bado inaendelea, ambapo siku ya leo Jumanne, Rais wa Marekani Donald Trump atakaa na jopo lake ili kutathmini namna ya kufanya shambulizi ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hii inafuatia kauli kama hizo zilizotolewa na mkuu wa jeshi la IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir, ambaye amethibitisha maoni yake kwamba wimbi la maandamano ya Iran na ukandamizaji wa utawala huo ni suala la ndani la Iran ambalo halihusiani na Israel, licha ya kwamba Israel tayari wakati wowote imejipanga kwa mapambano na kufanya shambulizi la kushtukiza dhidi ya taifa hilo la Kiajemi. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile kilichoelezwa na msemaji wa jeshi la IDF Effie Defrin. Alionekana katika hafla ya kubadilisha fedha huko Tel Aviv akiwaambia waandishi wa habari kwamba IDF haina nia kuingilia kati maandamano ya Iran, lakini ipo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Iran kwa kufanya shambulizi la kushtukiza ndani ya taifa hilo ikiwa amri itatoka. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.